Zake ni kwamba kufuatia amri ya maandamano kulalamikia hali ngumu ya maisha iliyotolewa na kiongozi wa Azimio One Kenya Coalition Raila Odinga kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulioidhinishwa kuwa sheria, baadhi ya biashara zilisalia kufungwa na zile zilizofunguliwa zilishuhudia idadi finyu ya wateja, huku Wakenya wakiadhimisha siku maarufu nchini ya Saba Saba. Stanley Lugaria anaelezea kwa utendeti habari hiyo na mihemko ya siasa nchini.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo jijini Nairobi.
Siku ya leo biashara ya bodaboda haiko, lakini hapa mimi niko na biashara nimeanza leo hii juu ya maandamano ya bodaboda imeisha kabisa, hakuna, tunapata moja moja.
Uchumi yetu hata kwa sisi watu wa bodaboda ni vile hata mafuta imepanda bei, na hata kupata mteja na umwambie mahali penye ulikuwa unaendea 100 akuongezea at least hata 50 bob.
Kulisalia mahame, wengi katika maeneo mbalimbali wakiamua kufunga biashara zao ili wasijipate kwenye purukushani ya maandamano ya Saba Saba.
But today tumeona like there is a low turn up of people, so leo hakuna kazi. Basically leo mtu ametokea tu just kubahatisha tu. It's not like the other day that tunasemaga leo like utapata kazi, kumetulia, mata zingi tao, hakuna wase wengi tao. Though tunasikia ati protest hakuna tao, but there is still that fear of that you might come for work today and then you find that your goods are destroyed, kazi yako imeharibika, and that is a much bigger loss than hata kukaa nyumbani.
Kwa wale waliofika na kufungua biashara zao, basi wateja nao walikuwa wachache mno na wakabaki kulalamika.
Leo kama siku ya Friday kuna kuanga na kazi, na leo kuangalia hata unaona saa hii masaa imeenda, hakuna kazi. Hata ukiangalia kwa hoteli hakuna customer kabisa, hata mpaka tunashindwa na kupika chakula.
Siku ya leo, siku ya Saba Saba, mimi kama mfanyabiashara wa hapa leo tumekosa wateja, watu hawako. Siku ya leo pia tangu asubuhi hatujauza, hatupati wateja, hatujui nini inaendelea, tunangojea tu tuone vile kutakuwa ikifika jioni. Kwa hivyo siku ya leo tunaona itakuwa siku mzuri kwetu.
Wengi walielekezea kidole cha lawama serikali wakishtumu dhidi ya ahadi walizowapa Wakenya wakati wa kampeni.
Naambia Mr. President alisema kwamba atasimama na mahustler, na sisi kama mahustler sasa tunaumia. Bike na kiweka mafuta ya 500 ndafanya shilingi 300. Sasa unaona hiyo itakuwa ni kazi ngumu sana kwangu kama hustler.
Aidha, wanaitaka serikali kurejelea suala nyeti la kuongezeka kwa hali ngumu ya uchumi nchini.
Tulikuwa nataka niweke gari parking. Sasa gari si yangu, kuna mwenyewe. Mwenyewe anataka pesa, mimi nataka pesa, lakini leo tumekosa pesa. Leo hakuna kazi.
Polisi walilazimika kuwarushia vitoa machozi waandamanaji waliokuwa wamezifunga barabara kadhaa. Baadhi ya sehemu zilizoathirika ni Kisumu, Siaya, Mombasa, barabara kuu ya Thika kuingia mjini Nairobi, Nakuru, Kamukunji, Kiambu na katikati mwa jiji la Nairobi. Wakenya hasa wakazi wa Nairobi wamezidi kutoa maoni kinzani kufuatia amrisho la kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kuwepo kwa maandamano katikati mwa jiji la Nairobi, wengi wao wakielezea kuwa hali ya biashara imezidi kudorora hata zaidi. Stanley Lugaria, Runinga ya Look Up.